Yeremia ile 1 mstari wa 6. Nazungumzia ni mtume nani? Naomba nisikie vizuri. Alipoita sasa, mimi ni mtoto, mimi ni mdogo. Sikiliza, Mungu anaita. Kuna mfano kwenye Biblia aliitwa akiwa na miaka 8. Naomba nisikie vizuri, utanipata tu. Nipungie na hii, nipungie namna hii. Natafuta watu hapa. Haleluya. Mungu atafuta watu.
Amina.
Kwa hiyo sasa ni mtoto. Mungu anakuita, anaangalia. Mungu angalia leo yako. Mungu anaangalia kesho yako. Watu wanakuona wewe sasa hivi tu ni mtu wa kawaida, lakini Mungu anakuona wewe ni mtu mkubwa sana. Mungu anakuona mhubiri mkubwa sana.
Amen.
Mungu anakuona mwimbaji mkubwa sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini wewe sio mtoto tu. Mungu akishaweka upako wake, utoto unabadilika. Kwa hiyo watu wana sababu kwamba Yeremia akasema mimi ni mtoto tu, kwa hiyo siwezi kwenda kutumika. Lakini tunamwangalia mtumishi mwingine Musa, alisema ana kigugumizi, Kutoka ile 4 mstari wa 12. Kama Mungu akamuita. Sasa kwa hiyo Mungu alipokuwa anamuita alikuwa anajua kwamba Musa ana kigugumizi. Lakini Mungu bado akamuita. Nataka kuongea na wewe kama ambao unajiona kwamba labda haujakamilika. Mwingine anataka kutetea kwamba siwezi kuongea. Ni kweli, akaambia Yesu, mimi natengeneza watu waseme. Lakini Mungu hakuondoa kigugumizi cha ajabu hicho. Hakuondoa kigugumizi cha Musa. Akamwacha, akampa mtu wa kumsaidia.
Amen.
Ndio maana wazee wa kanisa, makatibu, viongozi wa mama, nyie ni watu wa muhimu sana. Nyie ni watu wa muhimu sana ambao wanamshika mchungaji mikono.
Amen. Amina.
Kila anayefanya chochote, anayefagia, anafanya chochote.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo mengine mchungaji hawezi kufanya. Sisi askofu wetu kule Arusha alikuwa hawezi kuimba wala hawezi kucheza step. Kwa hiyo akicheza step nyewe mkienda hivi, yeye anarudi hivi. Anasema anaimba sauti ya 9. Na sasa lakini fikiria sasa yule mchungaji aimbe. Hali itakuwa mbaya, unatafuta mtu aimbe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba wewe una upungufu fulani.
Amen.
Kama Mungu ameweka wito, ataweka kukuwezesha. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Isaya ndo alisema mimi ni mwenye midomo michafu. Hapo inawakilisha watu ambao inawezekana ni msengenyaji, inawezekana kuna udhaifu ambao uko nao. Kwa hiyo unajiona sasa nitatumikaje? Bado Mungu anakuona, lakini katikati ya watu wengi at least una afadhali.
Amen.
Kila mmoja ana shida yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaponyoosha mikono kidole kimoja, vingine vya kuangalia. Kwa hiyo usifikiri kwamba eti wewe labda una shida peke yako. Kuna watu wana shida, lakini bado Mungu amekuona na anataka kutumie hivyo hivyo. Mimi nataka hapa leo kuna mtu ana wito ambao Mungu ameweka ndani mwake, anataka kumnyanyua.
Amina.
Na yeye kuna kitu cha kuzuia. Lakini leo hivyo vitu leo vyote tunaviondoa na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Sema amina kwa nguvu tena.
Amen.
Lakini Amos kwenye ile 7:14, Amos nabii alipoitwa alisema mimi sijatokea kwenye ukuhani, kwenye familia ya kikuhani, sijasoma. Nisikize vizuri na nisikiliza. Wito wa Mungu hauanzi na chuo. Wito wa Mungu unaanza na wito, alafu unafuata chuo. Kwa hiyo wito, chuo cha Biblia hakitoi wito, bali chuo cha Biblia kinatoa maarifa, lakini wito uko ndani mwako.
Amen.
Amen.
Amina.
Sema amina tena, sema.
Amen.
Kwa hiyo siteteze, oh sijasoma, si hakuna. Haleluya.
Amen.
Amen.
Naishia na 7, hamna. Nisema kanisani kwangu tunamfahamu mzee upako ni darasa la 7. Lakini mzee upako ni mmoja wapo wa watumishi wa Mungu wanaoshauri marais. Hao hamjaona nyinyi jamani.
Amina.
La 7. Wako na PhD. Sasa mimi sitaki kuangalia kwamba kuna nini huko hiyo mimi sipo. Nachojua tu kama mimi naangalia kile ambacho kizuri ambacho kinaonekana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Duncan Williams wa kule Ghana alishia darasa la 7, lakini anaitwa kuombea wanapoapishwa marais kule Marekani, yeye anaenda la 7. Wewe unasema nini bwana? Wewe unasema nini bwana?
Amen.
Mungu anakuhitaji wewe.
Amen.
Na Mungu anatumia wale watu waliodharaulika.
Amina.
Mungu anatumia wale watu ambao waonekana waweze, ili kwamba akuwezeshe, ili watu wakiangalia wamuone Mungu. Kwa hiyo ulioko mahali hapa unaweza kumtumikia Mungu jinsi ambavyo ulivyo.
Amen.
Hivyo hivyo ulivyo, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha.
Amen.